Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kipindi hiki huletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania, kikielezea kazi mbalimbali zinazotekelezwa na taasisi hii ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Kupitia kipindi hiki, mtazamaji unapata fursa ya kuzifahamu kazi zinazotekelezwa na TBA hapa nchini. Karibu sasa tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi hiki cha leo. Kipindi cha leo kinajikita kuelezea ziara iliyofanywa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi za Magomeni Kota ambao unatekelezwa na TBA kama mkandarasi na mshauri elekezi. Itakumbukwa kuwa mnamo Aprili 20 mwaka 2021, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alifanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa nyumba za Magomeni Kota jijini Dar es Salaam. Katika ziara hiyo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa aliipongeza TBA kwa utekelezaji wa mradi huo wa ujenzi wa nyumba za Magomeni Kota ambao kwa sasa umefikia hatua za mwisho za utekelezaji.
Kwa viongozi, mainjinia wetu, ndio wote sasa ni mainjinia, si jamani? Tunafanya ziara hizi za kuona miradi hii mikubwa ambayo tunaendelea kuijenga kama miradi hii inaendelea vizuri. Nimefurahi kukuta majengo yameimarika na sasa wamefikia asilimia 96, bado asilimia 10. Na mwezi Februari tulishaleta fedha ya kuendelea kukamilisha hatua zilizobaki, ili sasa waliokusudiwa kuja kuishi hapa waje kuishi na waanze maisha yao.
Mmefanya kazi kubwa sana. Mimi nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza. Haya magorofa haya najua tulikoanza, lakini leo yako kwenye sura hii. Kwa nini siwapongeze? Hongera sana, mmefanya kazi kubwa.
Nitamani kuwasalimia na kuwaona, na kwa kazi hii nimewapenda ghafla.
Pia Mheshimiwa Majaliwa aliweza kuzungumzia ubunifu uliofanywa na TBA wa ujenzi wa maduka ya kisasa, yani shopping malls, na ujenzi wa maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga.
Tunapokuwa na wajasiriamali wetu hawa, tuhakikishe mambo yao yanakuwa safi, alafu tunapofanya nao kazi, kila mmoja afanye kazi akiwa na uhakika kwamba yuko kazini, anakuja, na kama ni wiki, kama ni mwezi, kipato chake anakipata, kama ni siku akishamaliza kazi yake anapata. Hiyo ndio tunataka. Tukiwajengea tabia hii Watanzania watakuwa wanajitoa kufanya shughuli nyingi sana tena kwa uaminifu. Kwa hiyo kwa kuwa mmeanza vizuri, muendelee vizuri. Eneo hili tunalihitaji sana. Tunapokabidhi nyumba pale, tukabidhi na eneo hili. Tunaamini hawa hawa wana Kinondoni hawa ndio ambao wataanza kuja hapa kutumia fursa hii ya kuweka bidhaa zao ili wapate fedha. Wateja wako wengi sana kutoka kwenye blocks zile, lakini pia na jirani. Tukamilisha shopping mall kule, eneo hili mtalipa thamani kubwa.
Aidha, Mheshimiwa Kassim Majaliwa alipata fursa ya kuiasa jamii ya Watanzania kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo na kuachana na masuala ambayo hayana tija kwa taifa.
Watanzania tumeamua na tumejifunza kwamba tukiamua kusimamia kazi zaidi kuliko vitu vingine, kumbe tunafanikiwa zaidi kuliko kuingiza ingiza vitu ambavyo vinapoteza muda wa kutuletea maendeleo. Nawaomba sana Watanzania mtuunge mkono, tutumie muda mwingi kwa kujiletea maendeleo kuliko kutumia muda mwingi kujadili vitu vya hoja. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewathibitishia Watanzania na pia amewasihi Watanzania kila mmoja lazima awe na shughuli ya kufanya ili mletee tija kwenye shughuli zake.
Awali, mtendaji mkuu wa TBA mbunifu majengo Daudi Kondoro alielezea utekelezaji wa mradi huo kuanzia hatua ya ubunifu mpaka sasa.
Baada ya kupata maelekezo, Wakala wa Majengo tuliandaa Lakini pia tuliona kwamba ni vema tuwe na apartment zaidi. Kwa hiyo apartment ambazo zimejengwa katika eneo hili ni 656, kuna apartment 12 zaidi. Nia ilikuwa ni kwamba eneo hili lilihitaji kuwa na usimamizi, kwa hiyo wale property managers na wao waweze kukaa hapa ili iwe rahisi kuweza kuhudumia mradi huu ambao ni mkubwa. Katika mradi huu kuna eneo kwa ajili ya kuingia, kuna kibanda kile kule ndio mahali pa kuingia, na kuna eneo la maegesho ya magari hapa, zaidi ya magari 150 yameegeshwa, na kuna eneo la watoto kuchezea, tutakuonyesha kule, na kama utapata nafasi tutaenda kukuonyesha. Lakini pia mifumo ya maji taka ipo ambayo tayari tumeshajenga, lakini hali kadhalika kwa kutambua kwamba hapa hili ni eneo kubwa na kutakuwa na taka ngumu, kuna vizimba ambavyo tumejenga kwa ajili ya kukusanya taka ngumu.
Pia mtendaji mkuu wa TBA ameiongelea ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika mradi huo wa Magomeni Kota.
Tunashukuru ujio wake kwa sababu kupitia yeye alivyofika, waandishi wa habari walikuwepo, kwa hiyo waliweza kuona jinsi mradi ambavyo ulikuwa unaendelea na hatua ambayo tulikuwa tumefikia. Na vitu vingi vya msingi ambavyo vilikuwa vimefanyika kwa kiasi kikubwa tulikuwa tumejikita katika kukamilisha zile nyumba kwa ajili ya waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota, lakini pia tulipata nafasi ya kuweza kumuonesha maeneo mengine. Kuna maeneo ya uwekezaji ambayo wakala unajenga kwa ajili ya kupata kipato kwa ajili ya kuendeleza eneo la Magomeni Kota na maeneo mengine. Lakini pamoja na hiyo ni kwamba management ya wakala ilikaa na kutambua kwamba maeneo mengi wamachinga wamekuwa hawakumbukwi na wanakuwa hawahusishwi katika huduma ambazo zinahusu jamii. Kwa hiyo kuna eneo ambalo tulikuwa tumetenga maalum na tulifanikiwa kumuonesha Mheshimiwa Waziri Mkuu, na baada ya kuliona eneo lenyewe, kwa sababu ilikuwa ndio kwanza tumeanza, alitutia moyo na kusema kwamba eneo hilo ni muhimu sana na tujitahidi kulifanyia kazi, ambayo sisi tunachukulia kwamba ni maelekezo kwamba wakati wa uzinduzi wa nyumba zile na lile eneo liwe limekamilika. Leo hii ninayo furaha kusema kwamba nguvu kubwa badala ya kuielekeza kwenye eneo ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya upangaji wa maeneo ya biashara, tumeelekeza kwenye eneo kama ambavyo tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tumeshatengeneza vizimba 189. Tunaendelea na imani yetu ni kwamba utakapofika wakati wa kukabidhi hivi vizimba 189 vitakuwa vimekamilika na itakuwa tayari kwa ajili ya kupangisha kwa watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo wa machinga. Ni kweli pale pana ploti tatu, vitalu vitatu. Kitalu cha kwanza ndio kitalu ambacho tumetumia eneo dogo tu kwa ajili ya kujenga hizi mablock matano kwa ajili ya watu ambao wataishi ambao ni familia 656. Kitalu cha pili ni kitalu ambacho ni maalum kwa ajili ya biashara. Kitalu cha tatu tulikuwa tumekiweka maalum kwa ajili ya maofisi. Kati ya vitu ambavyo tunafanya sasa hivi ni kwamba eneo ambalo ni kitalu cha pili ni eneo ambalo tulikuwa tunachimba mchanga kwa ajili ya kuweza kutumia kutengeneza tofali, lakini kutengeneza zege. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya uwezeshaji wa kiwanda chetu kilichoko pale, lakini tulifanya hivyo makusudi ili tuweze kutengeneza eneo ambalo litakuwa ni maalum kwa ajili ya parking. Utakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametembelea maeneo ya Kariakoo na imeonekana moja kati ya vitu ambavyo ni vya shida sana maeneo ya Kariakoo ni pamoja na uegeshaji wa magari. Kwa hiyo sisi tulifanya makusudi kuchimba mchanga pale Ili tuweze kutengeneza hatimaye kwenye eneo kwa ajili ya biashara ambalo ni kama maeneo ya Kariakoo, tuweze kuwa na parking ambayo itakuwa ni basement. Kwa hiyo hivi tunavyoongea tupo katika mpango wa kulisafisha eneo hilo na kuanza kutengeneza parking ambazo zitakuwa ni za basement kwa ajili ya maeneo ambayo ni maalum kwa biashara. Kwa hiyo usafi ni jambo moja, lakini ni usafi ambao pia utaleta tija kwa sababu tutakuwa tuna parking ambazo ni basement, lakini tutakuwa na parking ambazo zitakuwa zipo kwenye ardhi kama sehemu ya usafi na utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa upande wa katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni, Stella Msofe, amemshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufanya ziara katika mradi huo pamoja na kuahidi kuusimamia ili uweze kukamilika kwa haraka.
Ifahamike kwamba nyumba hizi za Magomeni hapo awali zilikuwa ni nyumba za chini, lakini ni nyumba ambazo zilikuwa ni chakavu sana na nyumba ambazo zilikuwa ni kongwe, kiasi kwamba wananchi ambao walikuwa wakiishi au wakazi ambao walikuwa wakiishi kwenye nyumba hizo hawakuwa wakiishi kwenye makazi bora kwenye mradi huu. Na leo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, ambaye ameweza kutembelea na kuweka hamasa na chachu kwa awamu hii ya sita ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii inatupa moyo sisi wana Kinondoni kwamba serikali yetu iko makini sana, lakini iko madhubuti katika kusaidia kuona kila mwananchi ambaye alikuwa akiishi eneo hili anaweza kupata makazi bora na kuweza kupata mahali salama pa kuishi. Lakini tumeona wenzetu wa TBA wametupitisha katika maeneo mbalimbali katika mradi huu ambao unajengwa hapa. Hakutakuwa tu na makazi, kutakuwa na sehemu za kuchezea, lakini kutakuwa na eneo la kufanya biashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojulikana kama machinga na maeneo ya shopping malls. Kwa hiyo sisi kama manispaa ya Kinondoni ama wilaya ya Kinondoni tutapata fursa hapo ya kupata fursa za kibiashara, lakini pia na wenzetu machinga ambao siku zote tumekuwa tukiwapa vitambulisho vya ujasiriamali na serikali yetu imekuwa ikisisitiza ili kuweza kuwakuza kiuchumi, nao watapata eneo la kufanya biashara hapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuweza kufanya ziara hii katika nyumba hizi na mradi huu wa kimkakati kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni.
Pia katibu tawala huyo wa wilaya ya Kinondoni ameelezea namna wakazi wa Magomeni Kota watakavyonufaika na ujenzi wa majengo hayo ya kisasa pamoja na kuipongeza TBA kwa hatua waliofikia ya utekelezaji wa mradi huo.
Sisi kama Kinondoni tunaona hiki ni kitu kikubwa sana, kwa sababu majengo haya ukifananisha na kitu kilichokuwa mara ya kwanza hapa ni vitu viwili tofauti. Majengo ni bora, mazuri, yenye kiwango kizuri sana. Kwa hiyo naamini na natoa rai kwa wana Kinondoni ambao watapata fursa ya kuweza kurudi kukaa kwenye nyumba hizi kama vile ambavyo serikali inaendelea kuratibu na kuchakata zoezi hilo, basi wakae kwa uangalifu wakitunza miundombinu ya nyumba hizi, kwa sababu miundombinu yake ni bora, ni rafiki kwa kila mmoja.
Mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi za Magomeni Kota jijini Dar es Salaam utakapokamilika utatoa makazi kwa kaya 644 zilizokuwa zikiishi hapo awali, ambapo Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni mkandarasi na mshauri elekezi katika utekelezaji wa mradi huo. Ikumbukwe kuwa ujenzi unaofanywa na TBA unazingatia mahitaji yote ya mshitiri pamoja na kufuata taratibu zote za ujenzi. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki cha leo ambacho kimeangazia ziara iliyofanywa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi za Magomeni Kota jijini Dar es Salaam Aprili 20 mwaka huu. Usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyoletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine.